إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول مولانا وربنا جل في علاه: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. ويقول عز من قائل: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Ndugu Waislamu, Allahu azza wa jal anatupeleka katika al-ahwal al-mukhtalifa ibtilaan lilibad, anatupeleka katika hali tofauti kwa ajili ya kuwajaribu waja wake. Anawatoa kwenye muda mmoja anawapeleka kwenye muda mwingine. Tunamaliza miezi mitukufu al-ashhurul hurum na tunaingia katika mwezi wa Safar, ili aangaliwe ni mja gani ambaye ameitukuza miezi ile, akaiheshimu, akajilinda na dhambi na akatenda mambo mazuri katika al-ashhurul hurum, na nani ambaye utaingia mwezi wa Safar ambao ndio mwezi wa pili katika mwaka wa Kiislamu, ataingia na i'tiqadun sayyi'un wa hiya aqidatu at-tashaumi wat-tatayyur. Nani ataingia na itikadi mbovu katika mwezi wa Safar, nayo ni itikadi ya kuitakidi mkosi na nuksi. Waman hadha sahibu tauhid alladhi yastaqbilu hadha ash-shahra bitauhidillah, na nani huyu mwenye tauhid ambaye ataupokea mwezi kwa tauhidi juu ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Safar umewagawa watu katika namna mbili, baina almuwahhidina walmushrikin, baina wale wanaomuwahida Allah azza wa jal na wale wanaofanya shirki, baina almutafailina walmutatayirin, baina wenye tafaul wanaotarajia kheri kwa Mola na baina wanaoitakidi mikosi na nuksi katika mambo yao. Ni wangapi wamezikwepa harusi katika mwezi wa Safar? Ni wangapi wanahairi hawaingii katika biashara kwa sababu ni mwezi wa Safar? Ni wangapi wanakosa kusafiri kwa ajili ya maslahi mbalimbali na haja zao za mubahat kwa sababu eti ni mwezi wa Safar? Kumbe Uislamu umekuja ipinga vikali itikadi ya tatayur, itikadi ambayo imesababisha uchumi uje chini kwa sababu wanaukwepa watu mwezi huu katika kheri mbalimbali. Na si mwezi tu, bali kuna ambao wana itikadi mbovu katika siku ya Jumanne mpaka ikaitwa Thulathaul Aswad, Jumanne iliyokuwa rangi nyeusi. Kuna ambao wanaitakidi itikadi mbaya juu ya nambari 13 mpaka mataifa yaliyoendelea ukakuta kiti cha ndege namba hiyo wakati mwingine inakwepwa, au katika lift namba 13 haipo. Kwa nini? Ukitoka 12 iwe 14, litatayurihim, kwa sababu ya tatayur. Wanasema ulama, hadha turathun sayyi'un tawarathahu al-akhiruna min al-awwalin, huu ni urathi mbaya wameurithi walio wa mwisho kutoka kwa wale wa mwanzo. Kumbe ni itikadi ya kijahilia, bali kabla asri aljahiliya walianza nayo itikadi hii washirikina na makufar enzi na enzi. Watu wa Musa waliona mkosi anao Musa na Musa na nuksi. Wa in tusibhum sayyi'atun wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ah, yanapowafika mabaya wao huona mkosi wao na nuksi yao ni kwa sababu ya Musa na walioslimu walio pamoja na Musa. Tatayur ni itikadi kongwe ya kufar. Inakuwaje Waislamu wanairithi itikadi hii? Iyadhan billah. Wa in tusibhum sayi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ah. Na kabla ya zama za Musa zilipita zama za mbali zaidi, watu wa Thamudi nao walimuona Salih anawaletea mashaka, tuna mkosi na nuksi, na uwepo wa Salih katika jamii yao ni tiyaratun wa shu'm, ni mkosi kwao. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, wakasema sisi ewe Salih tunaona wewe ni nuksi kwetu na pia hawa walioslimu pamoja na wewe. Na hiyo ni itikadi pia wakaja wakairithi Mushrikul Arab, wale washirikina wa Kiarabu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. Al-Qur'ani inatuambia washirikina wa Kiarabu walisema wakati ulipowafika ubaya, wanamwambia Muhammad, wewe Muhammad ndiye ambaye mkosi huu umetuletea wewe. Na ndio maana Allah akajibu, qul kullun min indillah, waambie yote yanatokana na Allah, yeye ndiye mfanyaji. Famali haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha, wana kitu gani watu hawa hawakurubii kufahamu maneno? Ma asabaka min hasanatin famin Allah, zuri lolote ambalo litakukuta basi linatoka kwa Allah. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na ubaya ambao utakukuta unatokana na dhambi yako na nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, mtu bidhati yake hakumiliki mkosi wala nuksi, wala bundi hajamiliki nuksi, wala kunguru hajamiliki nuksi, wala paka mweusi. Hawa wote hawaleti madhara wala manufaa. Matendo ya mwanadamu ndiyo yatakayomdhuru. La adwa wala tiyara wala hama wala safar. Mtume anasema katika hadithi ya Bukhari na Muslim, la adwa, hakuna maambukizo ya maradhi yanayojimiliki yenyewe kuleta maambukizo, bali ni sababu tu. Allah ndiye ambaye anamiliki kumpa huyu maradhi, kumpelekea yule. Na ndio maana alipopata utata huo mmoja katika masahaba wakasema, mbona tunamuona ngamia ana maradhi ya jarab, ukimweka na wengine wanapata pia na wao jarab, wanakuwa kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman a'da al-awwal, basi aliyempa maambukizi huyo wa mwanzo kupata maradhi ni nani? Si kuna wa mwanzo ambaye alimkuta, kuonyesha kwamba kama kitatokea kitu chochote katika hayo, basi hiyo ni sababu tu, mfanyaji ni yeye. La adwa wala tiyara, wala hakuna itikadi ya mnuksi na mkosi haifai, wala hama, wala hakuna bundi anayedhuru, wala safar, wala mwezi wa safar hauleti madhara yoyote. Ni itikadi potofu tu walionayo watu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akaipinga. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, Allah anasema haujakusibuni msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa msiba huo umo ndani ya kitabu kabla ya sisi kuuleta huo msiba. Sisi ndio ambao tumemiliki hayo, hakuna kinachomilikiwa na yoyote yule, ni Allahu azza wa jalla ndiye anayefanya. Ilikuwa ni ada ya Waarabu katika enzi za jahilia, anapotua bundi juu ya nyumba yao, basi aliyetua bundi katika nyumba yake anasema naati ilayya nafsi, huyu amekuja nitangazia kifo changu, au ahad min ahli dari, au mtu katika familia yangu, hapa lazima ataondoka mmoja wetu leo. Itikadi hiyo ya nuksi. Ndugu zangu, kuna mtu ambaye anatoka nyumbani kwake anasafiri, anaenda katika biashara, anaghairi kwa sababu eti alipotoka nje alimkuta paka mweusi, au mtu wa mwanzo kukutana naye ni chongo, au kasikia neno likamrejesha nyuma. Ndugu zangu, huyu ni mutatayir, na huyu atakuwa amefanya shirki akiendelea na jambo lake hilo la kuitakidi mkosi. Bali kafara ya shirki ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika hadithi ya Abdullah, katika hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Abdullah ibn Amr. Kwanza Mtume amesema man raddathu atiyaratu an hajatihi faqad ashrak. Man raddathu tiyara, yule ambaye itikadi ya mkosi ikimrejesha nyuma asiendelee na safari yake, akaacha haja yake, faqad ashrak, huyo ameshafanya shirki. Kila ambaye raddathu tiyara, itikadi ya nuksi na mkosi imemrejesha nyuma, an hajatihi, akaacha haja yake ya safari au biashara au ndoa, faqad ashraka, ameshafanya shirki. Kafara yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu aseme Allahumma la yati bil hasanati illa ant, e muabudiwa wangu, hakuna anayeleta mazuri ila wewe, wala yadfa'u sayiati illa ant, wala haula wala quwwata illa billah, wala hakuna anayeondoa madhara ila wewe, wala hakuna ujanja wala nguvu wala mbadiliko wa hali isipokuwa yote haya yanatokana na Allah azza wa jalla. Muda haubadilishi hali, mtu fulani habadilishi hali, kiumbe fulani haleti mkosi wala nuksi, bali yote yamemilikiwa na Allah. Na imekuja katika dua nyingine ambaye itampitikia hisia ya nuksi aseme Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk, Mola wangu hakuna mkosi wowote, mambo yote yanatoka kwako, wala hakuna kheri ila wewe ndiye unaitoa, wala hakuna mwabudiwa ila wewe. Na Mtume kakariri mara tatu katika hadithi ya Ibn Mas'ud amesema atiyaratu shirk, atiyaratu shirk, atiyaratu shirk.
Nuksi, itikadi ya nuksi ni ushirikina. Akasema tena mara ya pili na akakariri tena mara tatu. Ibn Mas'ud sahabiyun jalil akasema wama minna illa, na hakuna yeyote isipokuwa. Baada ya neno isipokuwa hakuendeleza maneno, na kwa sababu ni jambo sio zuri hakulitamka Ibn Mas'ud. Wakakadiria wanavyoni kwamba Ibn Mas'ud anasema hakuna yeyote kati yetu isipokuwa inaweza ikampitikia dhana kama hiyo na itikadi potofu kama hiyo. Kisha akasema Ibn Mas'ud, walakin Allah yudhhibuhu bitawakkul, lakini Allah anaiondoa dhana hii na nuksi hiyo kwa tawakkul. Na ndio maana maulama wakasema tiba ya kwanza ni al-iman wa tawakkul ala Allah, kuiondoa nuksi katika moyo na itikadi potofu kama hiyo. Tiba nyingine al-mudhi, kusonga mbele katika ulichonuia, kwa sababu kama utarudi nyuma utakuwa tayari ushamshirikisha Allah. Man raddathu tiyaratu an hajatihi faqad qarafa shirk. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu hatakiwa arudi nyuma, asonge mbele, na wala hakuna haja ya kukwepa muda fulani eti tumeambiwa nyota hazitoendana na harusi haitofanikiwa, lazima ifanyike saa 8 za usiku harusi hii. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo mambo ya itikadi potofu ambayo yatampokonya Muislamu imani yake. Tiba ya tatu ni maneno ya dhikr aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tawakkul, silaha ya kwanza. Almudhiyu fi ma azamta alayhi, kuendelea katika uliloliazimia ni silaha ya pili. Silaha ya tatu au ad-du'a ulwari, dua iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aombe kwa kuitakidi kabisa kwamba Allah ndiye amemiliki kila kitu. Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk Allahumma la yati bil hasanati illa ant wala yadfa'u sayyiati illa ant wala hawla wala quwwata illa billah. Haya ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, na yeyote ambaye ataupatia mlango huo wa waswasa nafasi kwenye moyo wake, akautanua moyo kupokea waswasa katika mambo ya tiara, hakuna kheri ataweza kuifanya, kwa sababu kila jambo sheitani atamletea itikadi hiyo ya nuksi na mkosi. Kumbe Waislamu tuko mbali na hayo mambo. Mama Aisha anajitapa na anaeleza mbele ya umma utambue kwamba yeye kapendeza zaidi kuliko wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaolewa katika mwezi wa Shawwal ambao pia nao una itikadi potofu. Shawwal ni mwezi ambao watu wengine pia wana itikadi potofu. Anasema Mama Aisha kwamba tazawajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal, Mtume amenioa katika Shawwal, wa bana bi fi Shawwal, na pia akanichukua katika mwezi wa Shawwal. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kamchukua mkewe rasmi Aisha katika mwezi huo, akasema fa ayu nisai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana ahdha, ni yupi basi katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanat ahdha minni, ambaye amekuwa ana nafasi zaidi mbele ya Mtume kuliko mimi. Mimi ndo nimekuwa na nafasi hiyo. Na hata Ummu Salama radhiyallahu anha kaolewa katika Shawwal, na katika Safar watu wakatenda mambo ya kheri mbalimbali na wakafanikiwa. Lakini mwanadamu ambaye atakwepa hii mida ambayo ina kheri, lakini watu tu wameitakidi mabaya juu ya mida hiyo, huyu ndiye ambaye atakayeharibikiwa, kwa sababu kila ambaye ataitegemeza nafsi yake katika jambo fulani kaufungua mlango wa madhara. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lah. Man ta'allaqa tamima, atakayejitundika herizi kwa itikadi potofu, fala atamma Allahu lah, Mtume anasema Allah siatimize mambo yake. Wa man ta'allaqa wada'a, na atakayechukua kombe zile akazitengeneza kama mtungo wa herizi, halafu akajivisha shingoni mwake kwa dhana ya kwamba ataondoa madhara ya jicho au kusindika, fala wadaa Allahu lah, Allah simpe utulivu mtu huyu. Mtume kaombezea dua hiyo dhidi ya kila ambaye atabeba itikadi potofu kama hizi. Kwa hiyo Al-Qur'anul Karim inatupeleka katika mafunzo ya dini yetu, mafunzo ambayo yatatuelekeza katika akhira yetu na yatatuondoa katika madhara ya dunia hii. Nas'alullah azza wa jalla an yahfadhana wa iyyakum min kulli su'in wa shar wa min kulli bala, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana at-tauhid as-salim wal 'aqidata as-salimata bi'idhnihi wa karamihi wa jalalihi subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, al-kufru billah wal ma'siyah sababu min al-asbabi allati tuaddi ila shaqawa. Kumkufuru Allah na maasiya, hayo ndiyo mambo yanayosababisha shida na mabalaa katika umma na mikosi na tabu kwa sababu ya maasiya. Na ndiyo maana wakaambiwa washirikina, tairukum ma'akum, mikosi yenu mnayo wenyewe kwa shirki yenu na kufuru yenu. Ikiwa kufuru na maasiya itazalisha shari katika kipato na balaa katika afya, basi ni kwa sababu ya machumo ya nafsi ya mwanadamu. Na ndiyo maana Allah azza wa jalla akasema, mabaya yanayokukuteni ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Mikono yenu yamechuma mabaya, yametenda madhambi, na ndiyo maana mabalaa yakakukuteni. Kwa maana hiyo mwanadamu mwenyewe ndio anajipeleka katika shari na mabalaa. Maasi yana mabalaa, maeneo ambayo Allah ameasiwa pia yana mabalaa. Na ndiyo maana tuwakwepe marafiki waovu, tukwepe maeneo ambayo anaasiwa Allah, kwa sababu zinaweza zikaja adhabu. Mtume alipokuwa anasafiri kuelekea Tabuk na masahaba wake, wakapita katika eneo la diari Thamud. Watu wa Thamud waliangamizwa sehemu hiyo. Akasema, la tadkhulu ala haulai almu'adhabin, musiingie walimu hawa ambao wameadhibiwa, illa an takunu bakin, ila kama mtaingia katika majumba hayo milima ambayo wameichonga, halafu wakaadhibiwa humo humo, kama mtaingia humo muingie hali ya kuwa mnalia, khashyata an yusibakum ma asabahum, kwa kuhofia asije akakufikeni aliyowafika wao. Maeneo ya maasi na kufru, maeneo ambayo adhabu ziliteremshwa, basi maeneo hayo ni maeneo hatari. Hayo ndiyo maeneo ya mabalaa na shari. Maasi ndiyo sababu ya mikosi na kila matatizo. Na ndiyo maana Ibrahim ibn Adham akasema, man arada taubata falyakhruj min almadhalim, anayetaka toba ya kweli kwanza aache dhulma, halafu waliyada mukhalatata man kana yukhalitu, aache kuchanganyika na wale aliokuwa akichanganyika nao, wa illa lam yanal ma yurid, vinginevyo hatolipata analolitaka. Wabaya aliochanganyika nao awakwepe, awe mbali nao, hapo kheri za toba zitakuja na manufaa yake. Na ndio maana yule aliyeua watu 100 akaambiwa hame, ili aihame ardhi ya waja waovu ende katika ardhi ya waja wema. Ndugu zangu Waislamu, al-umuru biyadillah, mambo yote yamo katika mkono wa Allah azza wa jalla. Na ndio Sura An-Nisa inatuelekeza huko, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Hawa kufar mushrikin walikuwa wakifikwa na jambo zuri wanasema linatoka kwa Allah hili. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik, na likiwakuta baya wanasema hili limesababishwa na nuksi zako ya Muhammad. Qul kullun min indillah, waambie mazuri na mabaya, afya na maradhi, njaa na shibe, na vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famali haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha, wana nini hawa wanashindwa kufahamu maneno wala hawakurubii kufahamu. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, zuri lolote lilokukuta linatoka kwa Allah. Wama asabaka min sayi'atin famin nafsik, na baya litalokukuta sababu yake ni nafsi yako, lakini uasilia ni qadari ya Allah na mambo yote Allah ameyamiliki yeye, ila nafsi yako itachuma ovu, itasababisha matatizo kwako. Wa arsalnaka linnasi rasula, tumekutuma wewe kwa watu uwe mtume unayeleta rahma, sio nuksi na mkosi, kinyume na wasemavyo hawa. Wakafa billahi shahida, na anatosha Allah kuwa shahidi. Mja mwema anayefanya dawa akafundisha kheri mitaani, limadha yutatayaru bihi? Kwa nini watu waitakidi nuksi na mkosi kupitia yeye? Hapana, huyo ndio sababu albarakati warahma. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo amemtii Allah, na atakayekengeuka, hatujakutuma wewe ya Muhammad ya rasulana kwa ajili ya kuhifadhi na kufuatilia matendo yao. Jukumu lako ni kufikisha, anayekengeuka muachilie mbali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumbe itikadi ya nuksi ni itikadi kongwe. Wameanza nayo al-kufaru al-awail, makafiri wa mwanzo, wakairithi al-kufaru al-awakhir min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la kusikitisha kwamba mpaka Muislamu ikamwingia naye itikadi hiyo, akakwepa yenye kheri na yeye, eti tu kwa sababu sheitan kashatia kitu katika moyo wake. Nasallallahu salamata wal afia. Hayo ndiyo maradhi tumeyataja, na hizo ndiyo tiba tumeziweka mbele, dua na kusonga mbele katika uloliazimia, na hali kadhalika atawakkulu ala Allah azza wa jal, Katika hayo kuna kheri na furaha, vinginevyo fathun libabil waswasa, ni kufungua mlango wa maradhi na wasiwasi, na wakati huo shirkun billah, na ni mabalaa katika dunia na akhira. نسأل الله السلامة والعافية. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام، صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وبعد الموت نعيما، ونسألك أن ترزقنا عند الموت شهادة. اللهم يا أرحم الراحمين اجعلنا من الذين يشهدون لك بالوحدانية. اللهم ارزقنا كلمة التوحيد عند الموت. اللهم إذا توفيتنا فاجعلنا نشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا نبيك ورسولك. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تهدينا إلى سواء السبيل، وفقنا لما فيه حبك ورضاك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة المهتدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.